Yes, mdau wa SNS, bado tupo Leaders Club and of course unafahamu ambacho tuna run muda huu ni issue nzima ya kumwaga ndugu yetu Agnes Masogange hapa Leaders Club, na watu wengi sana wamefika na mastaa mbalimbali wapo hapa. Nipo na dada yetu hapa Kajala. Mambo dada?
Safi.
Poleni sana.
Asante.
Tungependa kujua kwamba unamfahamu kivipi ndugu yetu marehemu Agnes Masogange?
Mi namfahamu kama rafiki yangu wa karibu, ni mtu ambaye tulikuwa tunaongea, tunataniana, tunapigiana simu, tuna chat. Yaani ndio hivyo.
Ni kitu gani ambacho kwa Agnes huwezi kukisahau katika maisha yako kabisa?
Alikuwa ni mcheshi ambaye anaweza kuongea na mtu yoyote. Yaani japo jinsi alivyokuwa vile, lakini alikuwa hana majivuno. Alikuwa anaongea na mtu yoyote.
Ya, mara ya mwisho kuchati na Agnes ilikuwa ni lini?
Ilikuwa mwezi wa 3 nakumbuka, nilichat naye, akawa ananitania nimenenepa, nikaa nacheka naye, nikamwambia lakini wewe huonekani, akaniambia nimeamua kutulia na mchumba ameniambia nitulie, vitu kama hivyo.
Ya, tunafahamu taarifa hii watu wengi sana imewashtua. Ya, watu wengi sana wa Tanzania na wasanii mbalimbali, watu maarufu. Kwa upande wako taarifa hii ulivyoisikia ulikuwa maeneo gani?
Nilikuwa niko nyumbani nimekaa, then nasikia kwamba Agnes amefariki. Kwanza nikajua tu labda ni utani kwa sababu tumeona tu juzi ameenda mahakamani na ameshinda kesi. Hamna chochote. Nikasema labda watu tu wameamua kufanya hivyo, si unajua kuna zile wanasema kiki. Lakini nilivyoendelea hivyo na nilivyoendelea kupiga simu wanasema kweli Mangoma sio hospitali, watu wameenda. Nikajua, nikaona ni serious. Niliumia kwa kweli. Kwa sababu ungepata mtu kwamba aliumwa miezi 4 5 ingekuwa afadhali. Yeah.
Na kwa mara ya kwanza ulivyosikia taarifa hii, ulichukulia serious au ulihisi tu labda ni uvumi tu wa mitandaoni, labda rumors za hapa na pale, au ulihisi ni kweli kabisa kwa mara ya kwanza kusikia?
Nilichukulia ni uvumi. Baadaye ndo nilichukulia tu yani ni kitu cha kawaida, lakini nilivyoona inazidi ndo nikajua ni serious.
Yeah.
Yeah.
Na tunafahamu Agnes ana mashabiki wengi sana na Watanzania wengi walikuwa wanamfuatilia. Labda unaweza kuambia nini mashabiki zake na wadau wote ambao kupitia SNS wanaangalia muda huu?
Mimi nawapenda kuwapa moyo tu. Tumempoteza mtu ambaye tulikuwa tunampenda, mtu ambaye alikuwa anapenda watu, anapendwa na watu, mcheshi. Lakini tu katika hiki kipindi kigumu, yani tusivunjike moyo. Tuwe na nguvu ili tukamlaze sehemu yake mahali pazuri.
Ya, nashukuru sana.
Haya, asante.
Yes, mdau wa SNS, bado tupo Leaders Club leo na of course watu wengi wanafika sana bado, wananchi na watu mbalimbali ambao kiukweli msiba huu umewagusa. Mimi ni Esco Mr. Sauti Mtaji, mkulima mjuaji kutoka SNS. Bado baki na sisi, mambo ni mengi ambayo yana happen hapa. Yes.
Sasa kuwa karibu zaidi na SNS kwa kutembelea website yetu www.snstanzania.com kusoma habari na makala mbalimbali za kuvutia. Ni rahisi tu, www.snstanzania.com. SNS Sparking Conversation.